Karibuni sana katika hafla yetu hii ya usiku wa amani. Mimi kama nilivyotambulishwa ni Hajati Zubeida Abdallah, ni mkurugenzi na mlezi wa watoto hawa ambao ninaishi nao Kigamboni Kibugumo, Dar es Salaam. Kituo hiki kilianza 2014 tarehe 19 Disemba kikiwa na watoto wanne. Kwa sasa kina watoto 54 ambao mnawaona hapo mbele yenu, lakini watoto hawa hawakufika wote, baadhi yao wapo shule, wako boarding, imeshindikana kufika hapa. Kituo hiki, ndugu mgeni rasmi, kimesajiliwa, kina sajili zote kama taasisi ambayo inalea watoto yatima na wenye mazingira magumu. Kina kibali cha makao, Home Children's License, pia tumepatiwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa hilo. Tulitokea mbali, safari ilikuwa refu, Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto zilikuwa nyingi sana, lakini kwa sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu. Tumejenga majengo yetu wenyewe. Watanzania mbalimbali waliowezeshwa na Mwenyezi Mungu walifika katika kituo chetu. Wale ambao pia wameguswa sana basi walitujengea. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Lakini pia shukrani za dhati zimwendee Shehe wa Mkoa wa Dar es Salaam kwa kukubali kuwa mlezi wa kituo hiki. Alikuja katika kituo chetu, aliletwa na Shehe wa wilaya Kigamboni, basi akaguswa naye na watoto hawa walimuomba ulezi, basi akawakubalia. Lakini anafanya jitihada mbalimbali, anawapambania, anawahangaikia ili na hawa watoto maisha yasonge. Mwenyezi Mungu akulipe sana Shehe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia Sheikh Al-Hadhrami alipambana na yeye huko awali, naye Mwenyezi Mungu mtukufu akulipe.
Kimoja nimejifunza haraka haraka utofauti wa Amani Foundation na vituo vingine vya watoto yatima ambao tunaviona. Si kwamba nataka kuvinanga kuvisema, hapana. Lakini hata nuru ya watoto wenyewe unaona, mpaka unaweza kusema hawa kweli watoto yatima. Ni kwamba kazi inayofanywa maana yake ni nzuri. Kuna vituo ukienda unakuta wale watoto hali yao bado ni mbaya, kana kwamba ule uyatima wao bado wanao. Lakini hawa nikiwaangalia kwa kweli Mungu amefanya kazi yake nzuri na niwapongeze sana. Na mimi leo sitaki kusema maneno mengi, nitasema nikifika kwenye kituo chenyewe. Nitachokuomba shehe wangu wa mkoa, na wewe uwepo siku hiyo nikiweza kufika katika shughuli hiyo, ambapo tutafanya mambo mengi na kuangalia namna gani bora tunaweza tukaendelea kusaidiana na kukuza kituo hichi. Ili kwa kuja hapa leo kwa dakika chache, nilikuwa nanong'onezana pale na shehe wa mkoa, nikasema kwamba sidhani kama nitakuwa naitendea haki shughuli hii kwa kuja kwa dakika chache na kuondoka. Lakini nikawa namuahidi kwamba ni lazima mimi nadhani ndani ya wiki mbili nitarudi Dar es Salaam. Nitafika mpaka kwenye kituo chenyewe kwa sababu kazi nzuri nimeiona inayofanywa. Na nikuahidi mkurugenzi mkuu wa kituo, nikija sitakuja mwenyewe hivi hivi. Ni lazima nitakuja na mchango wangu kwa ajili ya kazi nzuri ambayo mnaifanya ya kulea watoto hawa. Kazi hii ya kulea watoto yatima ni wito. Si kila mtu anaweza akaifanya. Ni wito ambao unashuka kutoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo naamini kupitia kwako wewe Mungu anafanya kazi yake katika kuwalea vijana hawa. Kupitia kwa wadau kama Africarians ambao wamejitoa nao kuwepo nanyi katika kulea watoto hawa, lakini ulezi pia wa shehe mkuu wa mkoa katika kuhakikisha kwamba kituo kinazidi kukua. Mwisho wa siku, siku kama ya leo mmeongeza rafiki mwingine ambaye ni mimi. Natoka Dodoma huko Chamwino, Mgogo wa Dodoma, lakini sasa kituo hichi kimeingia moyoni, na kwamba hata nikija baada ya wiki mbili haitokuwa mara yake hiyo ya mwisho, nitaendelea kuwa nanyi bega.